Unapopokea rushwa wakati wa uchaguzi, unajinyima haki ya kumhoji kiongozi wako juu ya utekelezaji wa majukumu yake.
Ah, taabu tu. Mtu unahenyeka na kilimo, jua, mvua, tope, alafu unaambulia mavuno kiduchu, kisa mbolea isiyo bora.
Uvumilivu umenishinda. Lazima tuwatetee walimu ili waweze kutoa elimu bora kwa watoto wetu.
Na tuanze moja kwa moja kutoa hoja zetu.
Nianze na hizi shule zetu, zina vifaa vichache vya kufundishia. Tunaelekea wapi?
Sio hilo tu, pia mzabuni wa pembejeo naye katuuzia mbolea na mbegu feki. Msimu huu hatutavuna chochote, ni msiba kijiji kizima.
Mimi ningependa kuzungumzia kituo chetu cha afya. Pia usimamizi wa huduma hauridhishi.
Niwakatishe ndugu zangu, lakini lazima niwaeleze ukweli. Hivi mnamhoji nani leo eh? Wakati wa kampeni za uchaguzi nyinyi si mlikula pesa za mgombea? Wewe Mama Tausi ulichukua kanga nyingi ukidai unawapelekea wanawake wenzako. Wangapi kati yetu tulinunuliwa kwa pombe na nyama? Mzee Hashimu, nasi ulitaka mgombea alipe ada ya mtoto wako ndio mchague? Nyinyi mnadhani alitoa bure au mlilipia kwa kura zenu? Ndio matokeo yake haya. Msilalamike. Rushwa haifai. Jiepushe kupokea au kutoa rushwa kipindi cha uchaguzi. Jiongeze. Uchaguzi huu, rushwa ni hasara.
Tangazo hili limeletwa kwenu na TAKUKURU ikishirikiana na Policy Forum.